Fahamu eh? Tena mishpuri kabisa. Mimi hapa leo sisikii chochote chochote, yani kifupi uende tu bora.
Sawa? Yano maisha ya mpito tu.
Asante kwa kuniona.
Yano maisha ya mpito. Na mie nchamiliki duka jalino.
Au sawa, Mungu akubariki.
Ehe. Maneno ya vijana kuna nvimbia kwa kiduka chako weye.
Hiki jikiduka changu.
Haya nakwambia we yatakwisha tu yano.
Haya baba, safari njema eh.
We hasa kunkusudi nini mie? Hakuna chaka nini kwangu mie?
Kwa hiyo unavyoniona unaona kama nataka nini eh? Au ndo nataka tuanze kuelezea elezea, tujipoteze. Anza kutiatia maneno kibao. Vitu havihitaji ndundu lundu hivi.
Sikiliza bwana, usinitishe tishe. Eh? We kama huna kazi ya kufanya na huna unachochaka, we niambia tu mimi nende na safari zangu, usinipotezee muda.
Wewe buni wewe. Wewe buni. Sasa kama buni umeingia choo cha kike, yaani kama kitu pati umeingia msikitini afu ukasema haleluya. Ndio unakuja kuambia maisha TV video au kompyuta.
Sasa hapo ndio kukusudi nini?
Sikiliza Mpugila. Yaani umeingia choo cha kilema, mkono ndala, mguu ndala, sawa. Sasa leo nakuonyesha ukauzu, udagaa, umamba.
Sikiliza bwana mkubwa, wewe kama kumejipanga na mimi niache nijipange. Kesa tuoneshane mimi na wewe mwanamme nani. Kuleta mambo ya kusina badabu vano.
Ah, oh. We mjinga mjinga, si una Tanzanite hiyo? Hiyo si gold hiyo.
Ino nakona Zanzibar night ino.
Sikia kitu cha silver hicho, afu ujue mwanangu leo umejichanganya niko.
Nakwambia kino sio kitu cha Silver wala ZRB. Nakwambia kitu kino leo cha Zanzibar night. Na kucha uona usiku leo.
We mshamba ni nani wewe unatoa vitu vya maana sasa nitakuachia leo. Sasa leo nakufanya kitu kibaya. Kitu ambacho hata mama yako kumhadisia utaona tabu.
Iyo mie.
We tumbo tumbo kama utanifanyia nini wewe?
Mie.
Wewe unasema nini? Sasa wewe mjinga, mimi nataka nikufanyie kitu kibaya, unajua nataka nikupige.
Haya. Wisi. Mie wewe nchakumwacha ja vivyo vyo. Moja tu nchakwacha. Nkwachie mdomo wako umbe msaada watu angalau waibike. Wanakwambia jaje watu. Ujanja sio kujua, ujanja kuvata. Na wewe weye kuvatiki. Usiki.
Baba mkubwa. Baba mkubwa. Baba mkubwa.
Wasema jaje?
Nisaidie na watoto watatu mimi. Mzee.
Wasema jaje?
Nimekoma bwana, nimekoma bwana, kama kitu pati nimejimix mwenyewe. Njoo nitoe mzee.
Sikiliza weye. Mie sili mzee. Usiki. Mie jaje sili mzee. Wewe kwa jitenda mwanaume sana. Mambo yao si mazuri. Eh? Wewe kuna kuacha kazi zote. Ukaja ukakaa vano uje utese watu. Nasikia tu nyie tabia zenu. Sasa vano wewe nikwambie kungicho cha bikira tena wima wima.
Kweli kweli kweli.
Eh? Kweli eh? Sasa kama kwa chaka umpukutishe na milioni cha kupukutisha.
Kusiki nitakupukutisha. Ngoja kwanza. Unochanisaidia uno kukufuana zangu na vata tabu kwenda kuwazima uno mtaimbo kila siku kulia kwa jaha kingi. Chabidi uno nchauchukua mie. Na ino sigara sio nzuri.
Kweli kweli kweli.
Eh? We baada kufanya mambo ya maana kunavuta zino sigireti. Yaani mambo hasa si mazuri. Uno nini? Ino shati zuri vyo.
Ndio ndio.
Tena ino shati kwa kuswalia njooda hasa. Eh? We kwa ifanyia mambo yako sina adabu. Ino shati zuri hasa. Ino shati ya kuswalia. Tena kwa chakigo ukavua ino shati uswali kwa wakati wake.
Ndio.
Yaye uswali kwa wakati wake.
Ndio ndio mzee.
Kwa sababu tena uswali kama wanavyosema wenyewe, wanavyochoea wenyewe, swalati ya wakatiha. Swali kwa wakati wake.
Mzee mimi naanza kuswali mzee, kesho naanza kuswali mzee.
Kucha swali eh? Haya, kama kucha swali ichabidi nkugandue mikono tu yeo. Ukesa kugandua mikono.
Mzee. Malizia basi miguu mzee.
Mie miguu sichaimalizia. Shida zangu hazikwisa. Tena kuna manywele makubwa vyo. Sijui nyia kate.
Mzee kata tu mimi niokoe tu.
Mekukuokoa nchakuokoa ati. Kukuokoa na kisu.
Hicho kisu ndo kate minazi madafu hapo, minazi ya urisi.
Kama kuna minazi ya urisi, wazungu ino wanakuita extra. Vano mmevata extra. Uko kwangu kuna upungufu wa visu, sasa ichawa extra.
Igandue mzee.
Nchakugandua, nchakugandua. Nchakugandua ino mikono ya ndege vino.
Mzee.
Nchakugandua mie. Nchakugandua hasa.
Mzee.
Mie sili mzee bwana.
Nisaidie mimi bwana, nimejimix yani.
Nitakusaidia nakwambia sili mzee mie.
Yaani nimejichanganya mwenyewe kama kitu pati, nimeingia msikitini mwenyewe nikasema haleluya, afu nimeingia chocha kile.